Kama kamati ya ulinzi na usalama kuona uharibifu uliofanywa na wahuni au waharibifu wasiojulikana katika ofisi ya kata na ofisi ya mtaa. Lakini kama haitoshi, wahuni hao hao wakaelekea kufanya uharibifu mdogo kwenye nyumba ya diwani wa kata hii na diwani wa viti maalum katika kata hii. Tumejionea, tumekwisha kufanya operesheni ndani ya masaa 48 yaliyopita iliyokuwa na lengo la kuhakikisha Tunduma yote inakuwa salama, na baadhi ya wahuni walioshiriki hivi ninavyoongea kadhaa, idadi ya kutosha, tumewakamata, tumewatia nguvuni baadhi ya wahuni, na wengine walioshiriki sio moja kwa moja ila kwa kupanga, tumewakamata, tumewatia nguvuni. Wananchi wa Momba hususan Tunduma wafahamu serikali yao inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan hapa Momba, hasa Tunduma, iko imara na kamwe haiwezi kabisa kuruhusu mtu yeyote ama kikundi chochote kwa sababu yoyote ile, zikiwemo sababu za visingizio vya kisiasa, eti visababishe wengine kukosa amani. Never. Kwa wachache ambao wako upande wa pili na Konde, tumefanikiwa pia kufanya mazungumzo ya awali na wenzetu wa upande wa pili. Hata hao tutawatia nguvuni kwa ushirikiano wakati wowote kuanzia sasa. Wananchi wa Mwakakati waendelee na shughuli zao kama kawaida, na kuanzia leo hata ofisi zote mbili, maafisa watendaji muwepo kazini kama kawaida na mpo salama, na mpo salama. Lingine ambalo nilitaka lieleweke, kuna vikaratasi vilibandikwa yakatolewa masharti, yakiwemo masharti ya kuachilia wahalifu ambao kesi zao ziko mahakamani. Kwanza nikumbushe, serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan inaheshimu utawala wa sheria. Mambo yaliyopo mahakamani serikali haiyaingilii isipokuwa mahakama yenyewe itakapoamua. Kwa hiyo hakuna sharti lolote lililotolewa litakalotekelezwa. Narudia, hakuna sharti lolote la kipuuzi lililotolewa kwenye hayo matangazo litakalofanya nini? Litakalotekelezwa. Badala yake tumeshawakamata baadhi yao na waliobakia tutawakamata na sheria itachukua mkondo wake. OCD, usiwe na huruma hata kidogo kwa mhalifu yeyote ndani ya Tunduma, kwa lengo moja tu, kuhakikisha wanatunduma wanakuwa salama wao kama raia na mali zao. Na kwenye hilo hatuta compromise na mtu. Nitumie nafasi hii pia kushukuru serikali ya mkoa wa Songwe chini ya mkuu wetu wa mkoa, lakini kiusalama akisaidiwa na kamati ya ulinzi na usalama, kwa kutuongezea nguvu za kudhibiti hali Tunduma zinazoonekana na zisizoonekana. Kwa nitumie nafasi hii kushukuru Tunduma sasa iko salama kuliko wakati wowote.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.